Nilijaribu kujiua kwa kunywa vidonge 60 baada ya kufiwa na mtoto wangu. Na baada ya kunywa hivyo vidonge 60 nilipoteza mawasiliano kwa siku 3. Na baada ya kuamka nilipelekwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili katika kitengo cha afya ya akili.
Belinda, tunafahamu kufiwa ni jambo ambalo lipo katika jamii na hata katika makuzi yako pia umeshawahi kufiwa na watu mbalimbali. Kwa nini tukio hili hasa likakugusa mpaka kufikia hatua hiyo ya kutaka kutoa uhai wako?
Ni kutokana na maumivu makali sana ambayo yalipitiliza. Kufiwa kupo katika jamii na hata mimi sio kwamba ni mara yangu ya kwanza kufiwa, lakini kwa sababu sikuipokea ile hali na ikaweza kunipelekea mimi kupata sonona.
Sasa baada ya huo msukosuko, watu wanaokuzunguka, ndugu, jamaa, marafiki na jamii kwa ujumla walikupokeaje?
Watu wengi sana waliweza kuuliza au kujudge kwamba kwa nini ulitaka kujiua, kwa sababu mimi mwenyewe kabla ya hii hali kunitokea nilikuwa, kwa sababu sina uelewa ya changamoto za afya ya akili, nilikuwa naona mtu yeyote ambaye anataka kujiua ni mbinafsi, kwamba hafikirii wale watu ambao anawaacha.
Kisa cha Belinda kinaakisi siku hii, huku Wizara ya Afya ikitoa takwimu za watu kutaka kujiua.
Hatujawa na takwimu za mtu kwa mtu, lakini 10% ya Watanzania nao wanakumbwa na janga hili la kuwa na aidha hali ya kutaka au kujaribu au kukamilisha kujiua.
Vyanzo vya kujiua ni vingi, lakini ni pamoja na msongo wa mawazo, changamoto za afya ya akili, matumizi ya dawa za kulevya, matatizo ya kijamii, kutoweza kukabiliana na changamoto za maisha.
Mjadala uliotawala hapa ni kuhusu kifungu cha sheria cha kanuni ya adhabu namba 216 na 217 inayosema mtu anayetaka kujiua anaweza kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Je, sheria hii inaathiri vipi uwezo wa jamii kukabiliana na matukio ya kujiua?
Pengine kabla ya kupelekwa polisi, apelekwe hospitali ili tupate ripoti ya mwanasaikolojia kwamba alikuwa katika state gani.
Jamii ipate elimu kwa ujumla, mfano kama mashuleni, nani jeshi letu la polisi na sehemu nyingine muhimu ambao kuna kama watendaji wa serikali za mtaa na mabalozi, kwa sababu wenyewe ndio mara nyingi wanakutana na jamii.
Zaidi ya watu 2000 wanadaiwa kujiua kila siku duniani kote, huku takwimu za taasisi ya afya ya akili Mirembe za mwaka 2020 zikionyesha kati ya vifo 100,000 nchini, 8 vinatokana na watu kujiua. Choshpara, Azam News, Dodoma.
Na sasa wacha tuangazie baadhi ya sababu ambazo zinaweza kumsababisha mtu kutaka kujiua. Mojawapo ni masuala ya matatizo ya afya ya akili, ambapo kujiua mara nyingi kunaathiriwa na matatizo hayo kama vile sonona, lakini pia wasiwasi na msongo wa mawazo. Lakini pia kujiua kuna uhusiano wa karibu na ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Matumizi ya dawa za kulevya pamoja na pombe na vichocheo vya akili vinaweza pia kuongeza hatari ya kujiua kwa kushindwa kudhibiti hali za kiakili pamoja na kihisia. Lakini pamoja na hilo, mabadiliko ama dalili za kutaka kujiua zinatofautiana pia, ambapo kunakuwa na mambo kadhaa ambapo dalili hizi za kutaka kujiua zinatofautiana kwa kila mtu, lakini mara nyingi zinajumuisha mabadiliko ya tabia, mawazo pamoja na hisia. Lakini inaelezwa kwamba kuongea ama kufikiria kujiua hata kwa utani tu ni dalili muhimu ambayo kama jamii inapaswa kuitilia mkazo, na hii inajumuisha pia kupanga jinsi ya kujiua au kuwa na mawazo ya kujiua mara kwa mara. Kwa hivyo kama unasikia mtu anasema mambo ya kujiua, basi ni vyema kuwa makini naye na kumwangalia kwa umakini. Lakini iko tabia ya kujiumiza mwenyewe. Hii ni kujidhuru ama kujiumiza mwenyewe tu, kama vile kujikata au kutaka kuumiza mwili. Sababu nyingine ambayo tuiangazie hapa ni kutoa au kugawa vitu vya thamani. Vitu hivyo ni kama mali au kuandika maelezo ya mwisho. Hii inatajwa kwamba ni moja kati ya dalili ambazo hazitakiwi kupuuzwa zinapobainika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuangazia hayo yanapotokea. Lakini wacha tuangazie hili kwa undani zaidi. Wataalamu wenyewe wa masuala haya ya afya ya akili wanatuambia nini hasa. Tumemwalika Saldin Kimangale na karibu sana.
Asante sana.
Tumegusia hapa baadhi ya tabia ama vihatarishi ambavyo vinaweza vikaanza kuonekana kama dalili za awali kabisa. Nini ambacho kinaweza kufanyika, kwa sababu hata inatajwa kwamba ni sababu ya nne inayosababisha vifo. Nini kinaweza kufanyika kupunguza hali hii?
Kwanza nitoe pongezi kwa wale wote ambao wao walikuwa majasiri wa kuripoti zile hali ambazo wanazipitia za kutaka kusitisha uhai wao, kwa sababu huo ni ujasiri wa hali ya juu sana, pamoja na unyanyapaa mkubwa uliokuwepo, lakini wamechukua hatua hizo. Na kwa hilo basi nikirudi kwenye swali lako, pengine hili ndio jambo la kwanza kwamba kama kauli mbiu ya safari inavyozungumza, badilika, anza kuzungumza. Hiki ni kitu muhimu sana. Unajua kwenye jamii yetu watu wanapozungumzia suala la kujitoa uhai, kwa sababu nyuma yake kuna unyanyapaa mkubwa, mtu anapata ugumu kwenye kukizungumza kile kitu. Lakini muda wa kuwa tutaanza kuzungumza suala hili kwa uwazi, na mtu akipata hisia namna hiyo au akipata wazo la namna hiyo akalizungumza kwa watu wake wa karibu, na wale watu wake wa karibu wakajua namna ya kulipokea, basi tunaweza kuanza kupunguza hiyo changamoto. Kwa sababu kuna watu ambao unapojieleza kwamba napata wazo namna hii, watu wanaweza kuambia kwa lugha nyepesi tu kwamba hebu acha upumbavu, hebu fanya hivi, yani kwa namna ndogo ndogo sana.
Unapata uzoefu wa watu wengine pia.
Yes, yeah.
Sawa, ni nani ambaye tunaweza tukasema ana nafasi kubwa ya kuweza kuzuia haya?
Nadhani kila mtu ana uwezo wa nafasi hiyo. Rafiki wa karibu ana uwezo wa kuzuia tatizo hilo, mzazi ndio mtu wa mwanzo kabisa ambaye ana uwezo wa kuzuia tatizo hilo, ndugu jamaa na marafiki wale wa mhusika. Kwa hiyo mtu anapokuwa amepata wazo la kutaka kusitisha uhai wake, amweleze mtu wake wa karibu, lakini kubwa zaidi ni huyu anayeelezwa kwamba yeye anatakiwa alichukue hili jambo seriously, kwa sababu hata kwa upande wetu sisi watu wa huduma wa afya na magonjwa ya akili, mtu anapokuja na kesi ya kutaka kujiua, hiyo tunaizingatia kwamba ni kesi ya dharura, ni emergency. Kwa hiyo huwezi kuipeleka mahali popote tu, lazima ichukuliwe kwa namna ile ile ya udharura wake, kwa sababu hiyo inahusika suala la uhai wa mtu. Kwa hiyo
Sawa, tunakushukuru sana. Ni Saldin Kimangale, yeye ni mtaalamu wa afya ya akili, ametupa dondoo kidogo za namna ya kufanya katika siku hii muhimu ambayo imeadhimishwa.